Everybody else has to go. She's not here to come back. Everybody else has to go. I said everybody else has to go.
Tunaanza mtumishi yake, tunashukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tucheze jamani. Lakini unasikiaga aibu ya kucheza. Sisikiaga aibu ya kucheza. Nikisimama nicheze nitacheza. Lakini kwa kucheza kwangu, kwa sababu mwanadamu, roho wa Mungu si kama mapepo. Mapepo ndio haijuaki nafanya nini, lakini ukiwa na roho ya Mungu unajua hiki kinachonifanya nifanye hiki. Lakini hata kwa kucheza tunazuia mwili, tunakuaga tunazuia mwili, lakini Bwana Yesu asifiwe. Lakini ucheze, mchezee Mungu wako. Amen. Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mkono wako nasema Ebeneza. Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mkono wako na sasa ninasema Ebeneza. Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mkono wako na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mkono wako Ebeneza. Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Hatukuweza kuzika mtu, hakuna maafa, hakuna nini. Pia tumeona mkono wa Bwana, tumeongezeka. Tumefunga miaka mitatu mwezi wa 12 tarehe 12 Mlima Sinai imefunga miaka mitatu, na katika miaka mitatu hii tarehe 8 ndio tulianza huduma hii. Kwa hiyo tuna miaka mitatu, tunashukuru Mungu sana. Tuna mitatu, changamoto ni nyingi, lakini tunamshukuru Mungu tunaenda vizuri. Amen. Kazi ya Mungu haiwezi kukosa huduma, au mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu hawezi kukosa huduma. Ni changamoto, lakini Mungu atakupigania tu. Amen. Pia tunashukuru jana tulikuwa kwenye mkesha, tulikuwa wengi, tukaserebuka, tukacheza kuanzia saa 3 mpaka saa 8. Tuna vipawa pale kabisa, na baadaye wengine wamepumzika. Hata leo ibada yetu tumeanza nyuma, tumeanza tumefika hapa ni dakika kama 7 hivi. Na tulikuwa na mama hapa, tunasema watu waache au vipi, lakini watu kidogo wamekuja, wengine wamelala, wengine wanasema wamechoka, wamepata wageni, hatuna wageni. Na kundi ya kwaya mpendwa wako hapa, wameenda Bowling Green. Kuna kanisa moja tunashiriki nao, wana sikukuu pale, wakaenda wakaita sisi wote twende huko, lakini tukatuma kwaya na mwinjilisti shuhuri wako huko. Amen. Na hatuwezi kumtukuza Mungu sababu tuna vyombo, tuna kwaya, tunamtukuza Mungu tu, hata kwa makofi, hata kwa filimbi tunamtukuza Mungu. Jana tulikuwa pale tukasema neno la kutafakari au la mwaka mzima lilikuwa neno nasema kwamba kumjua Mungu, kumtaka Mungu na nguvu zake zote, kumtaka Mungu na nguvu zake zote. Lilikuwa neno la mkesha. Kwa hiyo tulianza na neno la shukrani, kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 2 inasema mtakurudishia nini Mungu? Mtakurudishia nini Mungu? 17 inasema ni kwa shukrani, kwa dhabihu ya shukrani tunamtolea Mungu, ndio tumshukuru Mungu. Tunatoa mabahasha hapa, hata ulete 1000, 30,000, 100,000, 1,000,000, kwa Mungu ni vitu bure. Mungu anachokihitaji kwako Ni dhabihu ya shukrani, kumshukuru Mungu. Hii ni sembole tu, lakini unapokuwa nyumbani mshukuru Mungu, mtukuze Mungu, ametenda makubwa maajabu. Tukasema tena ni lazima umtake Mungu na nguvu zake zote, na utafute uso wake kwa siku zote za maisha yako. Amen. Lakini leo nakuja na ujumbe mwingine tena. Umesema kwamba mjue Mungu sana. Mjue sana Mungu. Kitabu cha Ayubu, Ayubu sura yake 22 na mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wake wa 21 mpaka 23. Sikiliza, tunasoma katika jina la Yesu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatavyokujia. 22. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. 23. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Amen. Tumesema kwamba baraka za Mungu hazizi kuja hivi tu, zinakuja kwa wale wenye kumtafuta Mungu, wale waliokuwa karibu na Mungu, au ndio unapokea baraka. Utaambia pastor, unasema nituelewi, mbona watu wa Freemason na baraka? Zile pesa za watu wa Freemason au utajiri ule hauna una mwisho, lakini utajiri wa mtu aliyeokoka. Na leo nasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Angalia tu, mimi nimeona nyumbani pale Kigoma, kulikuwa wakati tuko wadogo sana, miaka 90 na mwaka 82, kuna tajiri mmoja anaitwa Austin Jabu, mzee Jabu. Yule mzee alikuwa tajiri pale Kigoma na alikuwa majengo mazuri, akajenga nyumba moja ya ghorofa. Ile nyumba alipoanza kuhamia kulala ndani ya nyumba ile, hakulala. Akaona anaingia ndani anapigwa fimbo, anatoka kahama, akaanza kulala nyumba ya uani. Kwa nini? Alikuwa na pesa, lakini alitafuta madawa, akatafuta vitu, lakini akakosa amani. Na ukichunguza watu wengi, matajiri wengi, watu watafuta utajiri kwa nguvu za giza, hawana amani. Hata kula kwake, wanaokula vizuri si maskini, lakini tajiri mtu bukaranga, siku nini, bumiogo. Naona mmoja tajiri pale Tanzania tena alikuwa anatembea miguu wazi, bukaranga kama mfukoni. Huyu si tajiri, ana magari, amiliki mabasi. Unashangaa hana. Lakini sisi waliokuwa na Kristo, wenye kumjua Mungu sana, tunakuwa na amani. Hata upitie magonjwa, hata upitie shida, unasikia kuna amani tu. Nasikia niko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwaka huu tuongeze spidi ya kumjua Mungu sana. Kama ni kuomba, endelea kuomba sana, kama utaombaga tena. Kama ni kusoma neno, endelea kusoma neno sana, kama utasoma tena neno sana. Kama ni kuja kanisani, tusema jana, Mkristo anakaa mwezi mzima aende kanisani, wiki tatu. Kanisani tunafunzana, tunahimizana. Hata nyumbani kuna nyumba, una basement, unaweza kufungua huduma huko ni sawa, hata kwa madhabahu. Lakini tunapokuwa hapa tunatiana moyo. Sema kanisani leo niko mgonjwa, lakini kazi Jumatatu naenda kazini. Sasa unashindwa kujua mwenye kupa uhai ni Mungu. Kwanza Mungu kwanza. Imesema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu tumjue Mungu sana, tuondoe udhaifu na kazi ya shetani. Anapoona kwamba Mungu ana lengo na wewe, au labda ulitoa kitu fulani. Kuna wengi wamefunga nadhiri, Mungu nikienda huko nitakutumikia, Mungu nikifanya hivi, nikipona magonjwa nitakutumikia, Mungu nikizaa nitafanya hivi, Mungu ukinipa mume nitafanya hivi. Lakini ukipata tu unapotea, hauwezi kufanikiwa. Hata umeomba Mungu amekupa safari ya kuja huku nchi za nje, amekupa mme, amekupa watoto, amekupa nini. Mshukuru Mungu, endelea kumtumikia Mungu wakati wowote. Unapookoka kuna vacation.
Mimi bado naacha kwanza, nitaanza tena baadaye. Haujui kalenda yako unapoacha kifo. Kwa tumtumikie Mungu. Jaribu isikutoe katika imani. Iwe jaribu gani, iwe nini, wewe songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Watu nafikiri wokovu ni ile mama, wokovu si ile mama. Unapotangaza nimeokoka leo, nimemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, umetangaza vita katika ulimwengu wa roho. Umetangaza vita. Kwa jitie kabisa kumsogelea Mungu. Wakina mama, wakina baba, vijana, tusonge mbele, tumtake Mungu, tumtafute Mungu sana, tumjue Mungu sana, ili tuwe na amani. Ukitaka kufanikiwa katika maisha, Mungu awe mbele ya maisha yako. Kila unachokifanya acha Mungu. Kuna wakati fulani nalia sana napoona, unajua mtu unaposti kitu kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, kwenye sehemu yote ile unaposti, mtu anaanza kuwaza unaposti, anaanza kuwaza na akili yako, huyu mtu jinsi alivyo. Lakini utakuta mtu Mkristo, mwimbaji, mtumishi, aliyoposti vitu vya ajabu, hata hizo nyimbo za ajabu hazifani naye. Moja kwa moja mtu hata huyu amevaa tu ngozi ya mwana kondoo, huyu si Mkristo. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo tufanye vitu kwa kumtukuza Mungu, tufanye vitu kwa kuwa na hofu ya Mungu. Ndiyo maana watu wengi wanafariki mapema. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 50 mstari wa 22 mpaka 23, kuna mzee mmoja pale anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa mtoto wa Yakobo. Yakobo akaitwa Israeli, akamzaa, alikuwa watoto wengi, lakini Yusufu huyu kupitia ndoto zake anapoambia, ndiyo maana kitu cha Mungu usisemeseme ovyo. Yusufu akaambia ndugu zake, ikamletea shida, ikamletea jaribu, wakatamani wamuue, wakamuuza kwa Midiani. Yusufu akaenda huko katika nchi ya ugeni. Mnajua story hiyo. Yusufu alimwogopa Mungu. Yusufu aliishi maisha ya utakatifu. Yusufu mpaka Mungu akamuinua. Can you imagine? Mtu tu mkimbizi au mtu kutoka Afrika amekuwa hapa tu mpaka umekuwa waziri mkuu katika nchi hii. So rahisi. Mpaka uwe na Mungu. Mungu akamuinua. Na alipomuinua aliishi miaka mingi. Ukisoma hapo nakwambia Mwanzo 50 sura 22 mpaka 23, Yusufu aliishi miaka 110. Na ukiangalia watumishi wa Mungu wa kale walioishi miaka mingi ni wale waliotembea kwa mapenzi ya Mungu. Mungu anakuacha ili uishi miaka mingi, umtukuze Mungu, umwabudu Mungu, umtumikie Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kutangazia mtoto Mt. Sinai na Mkristo mwingine usikiliza, ongeza spidi ya kumtafuta Mungu, ongeza spidi ya kumjua Mungu, ongeza spidi, ndipo utakuwa na amani, ndipo utakuwa na baraka, na baraka zako zitadumu. Hata wajukuu wako watarisi hizo baraka. Tuache kujichanganya. Kweli tuko wanadamu, tuko chini ya jua, tunaweza kujichanganya, lakini tukimbilie chini ya msalaba, tuombe msamaha. Hivi wangapi tu waliosherehekea jana, tuache mwaka jana, waliosherehekea tu jana tu jana. Hivi wengine hawapo, wako mochwari. Wengine wako kwenye hospitali, miguu imekatika, macho yametoboka. Wengine wakalewa huko wakapata ajali, vichwa vimetikisika. Lakini wewe upo. Kwa usioni ni kwa bahati, ni kwa neema, unalindwa. Ndio maana jana usiku hivi, Mungu analinda watu wake kama boni la jicho. Unalindwa mpendwa. Acha hali ya mazoea. Nimesherehekea mwaka, nimeona mwaka, basi umesahau. Hapana. Ongeza spidi ya kumjua Mungu. Ongeza spidi ya kumtafuta Mungu. Waliomtafuta Mungu waliishi miaka mingi. Waliomtafuta Mungu wana utajiri. Utajiri wa kwanza sisi ni kumjua Mungu.
Amen. Utajiri wa kwanza, ninapokuwa na Yesu, ninapokuwa na Mungu, huo ni utajiri. Ndiyo maana kitabu kile cha Isaya 1:18 imesema hivi. Isaya 1:18 imesema hivi, ukitii na ukubali utakula mema ya nchi. Kutii nini? Kutii sauti ya Mungu. Kutii nini? Sheria ya Mungu. Kutii nini? Kumtafuta Mungu, utakula mema ya nchi. Na ndugu zangu, tusidanganyane. Siwezi mpaka mbinguni kwa tunaanza hapa duniani. Amen. Baraka tunaanzia kwanza hapa, alafu mbinguni tu huko ni kwenda kuingia na kusherehekea tu na kuimba. Kwa tunza hizo baraka. Umeanza vizuri, lakini endelea na Bwana, tembea na Bwana. Mwaka huu ni mwaka wa mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka wa mavuno. Ulivyolia mwaka jana, ulivyoteseka mwaka jana, uliosumbuka mwaka jana, Bwana amekufuta machozi, na kama umevuka leo ni kwa neema ya Mungu. Usiache, endelea kusoma neno. Vitu vya Mungu havichukui dakika ngapi? Hata neno. Jipange tu. Dakika 10 tu ukisoma neno. Usimalize Biblia yote. Kuna watu wamesoma Biblia hata mara 10, mara 20, lakini hawana kitu. Soma hata dakika 5 tu, soma, tafakari neno la Mungu, ingia kwenye omba, ingia kwenye kazi yako. Hayo vitu vingi, lakini tunajitia vitu vingi kwenye mamovie, kuangalia vitu ovyo ovyo, vinachukua muda, muda, muda. Acha mwaka huu mwambie Bwana, natamani mwaka huu nikujue. Hata nikujue sana. Sana. So nikujue, ongeza sana. Nikujue sana. Huduma yangu uijue, nikutumikie sana. Kama nikufyagia kanisani, fyagia sana. Na wewe nani Yesu kufyagia kanisani? Mungu anakuona. Au fanyii watu wakuone. Kama nikusaidia vyombo kanisani, fanya. Mgogo alikuwa hapa akatuambia hivi, wewe Mkristo unaingia kanisani, hata speaker, hata mic haujawahi kununua. Tambua ukumbuke kwa kitu gani? Na wito wangu ni huu kwa watu wa Sinai, tushikamane pamoja. Kikome. Bwana Yesu asifiwe. Tushikamane pamoja, mwenye kujua kuimba, mwenye kujua kuhubiri, mwenye kujua kusafisha kanisa, mwenye kujua kupiga ngoma, mwenye kujua kupiga kayamba, mwenye kujua kupiga gita na keyboard na drum, tushikamane pamoja ili tufanye kazi ya Mungu mwaka huu, tuone mema ya Mungu, tuone utukufu wa Mungu. Mwambie Bwana atoe udhaifu ndani yako. Mwambie Bwana atoe udhaifu ndani yangu, ili tukae pamoja tufanye kazi ya Mungu. Leo tupo, hatujui kesho. Amen. Unaweza kusherehekea leo, sijui kalenda yangu. Kuachana hapo sijui kama alikuwa alala alienda. Hivi nani asiyojua kama atakufa? Nani asiyojua kama atakufa? Ataishi miaka? Kwa kifo inakuja unaanza kuogopa. Nakufa, Mungu, watu wangu, Mungu najua watu wangu, Watu wanaogopa kufa. Usiogope kufa, tuogope dhambi. Haleluya. Tuogope dhambi. Kila yote aliyozaliwa na mwanamke lazima aonje mauti. Uishi, tumesema kuna Yusufu waliishi miaka 50 na 10, lakini hawapo leo, wamekufa. Na utaona watenda dhambi wanapokuja kifo, mtu anaanza kutubu hapo. Mungu niangalie, woga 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 woga. Lakini mtu mwenye kumjua Mungu anajua kifo kipo. Ndio maana Paulo anasema hivi, heri wafao katika Kristo. Haleluya. Ukimjua Mungu, uko mwambia Mungu niko tayari, hata sasa nichukue tu. Niko tayari. Nichukue tu. Nichukue tu. Lakini asiyomjua Mungu ataanza kutubu hapa. Ataanza kusema nitini watoto wangu wote. Nitini mimi nakufa mimi. Nakufa mimi. Hawa wachawi hawa. Na hivi na hivi, na hivi na hivi. Kuogopa. Tumjue Mungu sana mwaka huu. Tumtumikie Mungu katika kila kona. Tushikamane pamoja. Tulete watu wengine katika huduma hii. Si kazi ya mchungaji, si kazi ya mwinjilisti, si kazi ya mtunza hazina, si kazi ya katibu, ni kazi yote, sisi wote tuliokuwa kazi hii. Ndio maana Mathayo Ile 28 mstari wa 19 inasema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa mataifa yote. Neema, leta watu hapa. Amen. Leta watu. Wewe kazi yako kumwambia njoo, akifika hapa mwachie Mungu, umeshamfikisha. Kitambo. Mwaka huu ni mwaka wa kazi ya Mungu. Tumtumikie Mungu, tuache dhihaki. Tumtumikie Mungu, watoto wa Mt. Sinai. Na ndipo utapata baraka, ndipo utapata mafanikio. Hakuna mafanikio mengine kumjua Mungu. Hiyo ndio siri. Kumjua Mungu sana, hapo ndipo mafanikio yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome kitabu cha Amosi 5:4, alafu utavuka 6, utavuka 14 mpaka 15.
Amosi
Sura 5 mstari wa 4. Sura 5 mstari wa 4, alafu utavuka 4, utavuka 6 na 14 15.
nasoma Amosi 5:4, Biblia inasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. 6. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukauteketeza, asiwapo mtu awezaye kuuzima katika Betheli.
14 15.
14 na 15. Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Yachukieni mabaya, yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni. Yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu. Mabaki ya Yusufu. 16.
Basi inshallah. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kwamba mjue Mungu sana ili uwe na amani. Na tukasema unapomjua Mungu unapata baraka. Sikia mchungaji Amos naye anasema, mtafuteni Bwana nanyi mpate kuishi. Tukimtafuta Bwana kumbe tutaishi. Haleluya. Tukimtafuta Bwana ndipo utakwenda kuishi. Ongeza spidi ya kumtafuta Bwana ili upate kuishi. Unajua pata tujaelewa mbona wafanya dhambi wanaishi? Sisi tunaongea mambo ya kiroho. Wale wanaishi lakini mwisho wao utakuwa mbaya. Lakini unapomtafuta Bwana, unapomjua mtu, mimi namjua mtu, lazima nisipomuona nitamtafuta kumjulia hali. Amen. Kwa na sisi tunapomjua Mungu tunamtafuta kila wakati. Je, nimekosea? Wapi nimekosea? Wapi nimeanguka? Wapi nasema kuja? Unaendelea. Unaendelea kumjua Mungu ili upate kuishi. Haleluya. 14 ikasema hivi. 14 ikasema tafuteni mema wala si mabaya. Mwaka ututafute mema. Kama ulikuwa na mtu unaye hamna maelewano, tengeneza naye. Tengeneza naye ili uingie mwaka huu uko innocent, hauna doa na mtu yote. Waebrania imesema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, pasipokuwa utakatifu huo hakuna mtu atamwona Mungu. Haleluya. Tumtafute Mungu, tutafute mema wala si mabaya. Mungu atubariki sana katika mwaka huu. Ongeza spidi. Mungu anaweza. Usijihukumu dhambi, usijihukumu, amwambie Bwana. Nimesikia mwinjilisti ni Paul amekuja hapa na kusema kwamba yote yaliyopita mwaka jana kuna madhaifu yaliingia, na mwaka huu atachapa kazi. Mungu amesikia, na wewe naye unamwazia nini Mungu? Tumalizie kitabu cha Naomi. Some Naomi. Naomi ya 1:9.
Nahumu 1:9 Biblia inasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Amen.
Amen. Ndugu yangu, mwaka wa 2025.
Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza utamtumikia Mungu vipi? Utamwabudu Mungu vipi? Utamtolea nini Mungu? Unawaza nini? Kama Mungu amekuacha, kuna lengo, na lengo umwabudu Mungu, umtumikie Mungu. Unawaza nini? Mwaka unawaza nini? Unawaza pesa tu? Unawaza miradi yako? Unawaza kuolewa? Unawaza nini? Tuwaze, umwaze, unawaza nini juu ya Bwana? Waza juu ya huduma Mungu amekupa. Waza juu ya kazi Mungu amekupa, na ndipo utapata kuishi, ndipo mema yatakujia. Na Mungu atubariki sana. Amen. Basi ngoja tukaombe. Kuna kitabu kimoja cha Zaburi, kabla ya kuomba nisome hicho kitabu. Zaburi ya 28 mstari wake wa 3 mpaka 6. Nasoma katika jina la Yesu. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao katika nyumba yako, wanao watakuwa kama michi ya mizeituni wakizunguka meza yako. 4. Tazama utabarikiwa hivi yule amchaye Bwana. 5. Bwana akubariki utokapo. Bwana akubariki utokapo Sayuni, uone uweri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Sita kumalizia. Naam, ukauone wana wanao, amani ikae na Israeli. Amen. Hizo ni baraka za mwaka huu. Mke wako awe kama vile mchi wa mizabibu. Uone watoto wako watakuzunguka mezani, watakuzunguka kwenye meza na Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, utakuwa wana wako utawaona vizazi vizazi. Tumesema huyu Yusufu aliona kizazi cha tatu, alikiona sababu alikuwa anamcha Mungu. Na unapomcha Mungu lazima Mungu akubariki, akutende mema. Amen. Tumesema kwamba kubarikiwa, mche Mungu, mtafute Mungu, mkaribie Mungu, ndipo mema yatakujia. Tusimame alafu tuombe baraka na twende. Tusimame wote. Hizi baraka tulitoa jana, tena zirudia tena siku ya leo. Tutakwenda kitabu cha Hesabu 6:24 mpaka 23. Bwana akubariki na kukulinda mwaka wa 2023.
Amen.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukuhifadhi.